Vuta ni kuvute zinaendelea, Ali Kamwe na Ahmed Ally. Ali Kamwe anajiita Eli Kamwe kutokana kwamba ana taarifa ambayo anaamini yeye kwa jinsi ambavyo anaona ni kwamba klabu ya Yanga imeshaanza mazungumzo na Elie Mpanzu na anaamini Elie Mpanzu atatua kwenye klabu ya Yanga. Sasa kwa jibu la Ahmed Ally, semaji la Simba, semaji la Kafu, ni kwamba yani siku hii ya leo mara baada ya Elie Mpanzu kuwa na siku maalumu kabisa na siku yake ya kihistoria, siku ya kuzaliwa, ni kwamba klabu ya Simba ilikuwa imeweza kutengeneza cover ambayo ni kana kwamba wanamuaga. Basi unaambiwa kupitia kauli yake anazungumza kwamba yeye ilifikia hatua kwamba mpaka alitaka kupata ajali ni kutokana pia na taarifa ambayo aliyoweza kuisikia na hata picha ambayo aliweza kuiona ni kwamba ilikuwa inaonekana ni picha ambayo ni kama mwamba anaagwa. Na katika swala ambalo pia semaji la Simba amewahakikishia mashabiki wa klabu ya Simba ni kwamba yani Elie Mpanzu akifanikiwa kuondoka kwenye klabu ya Simba Sport Club, basi yeye yuko tayari kuacha kazi kama msemaji wa klabu ya Simba. Ni swala ambalo ameweza kujiamini kupita kiasi, licha ya kwamba Ali Kamwe amekuwa kidogo akiwajambisha jambisha mashabiki wa klabu ya Simba na amekuwa akiwachanganya na kuwatia stresi kuhusiana na mchezaji wao wapendwa, mchezaji Elie Mpanzu kutokea DRC Congo. Lakini kwa kauli ya Elie Mpanzu ambayo yeye mwenyewe pia hajaithibitisha, na hata kwenye akaunti yake ya Instagram amekuwa akiposti na akiweka nguvu moja kwa klabu ya Simba. Kwa hiyo hii ina asilimia kubwa kwamba Ali Kamwe bwana ni kama anawatia hofu na kuwatia pressure mashabiki wa klabu ya Simba, na ndio maana pia hata Ahmed Ally amesisitiza kwamba ikatokea yani Elie Mpanzu ameondoka msimu huu na kuelekea kwenye klabu ya Yanga, basi yeye yuko tayari kuacha kazi rasmi kwenye klabu ya Simba kama msemaji wa klabu hiyo. Kwa hiyo hayo ni majibu tosha, ni majibu ambayo yanawafanya mashabiki waelewe kwamba ishu ya Elie Mpanzu itakuwa ni vigumu. Kama amefanikiwa kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, basi wajue tu kwa Elie Mpanzu ngoma itakuwepo, labda wamtumie alafu akikaribia kuisha kama kawaida, yani kama ilivyokuwa kwa Clatous Chota Chama, alafu mwisho wa siku ndo wanamchukua, basi hapo wao iko vizuri, lakini sio kwa Elie Mpanzu sasa hivi, labda atumike alafu ndo aje aachwe kama walivyoachwa wachezaji wengine. Kwa hiyo kwa klabu ya Yanga wao kazi yao itakuwa ni kuchukua makombo kwa klabu ya Simba, yani mchezaji acha wamtumie Simba alafu wao ndo wamchukue kipindi ambacho tayari ameshamaliza makali yake. Sema kama kawaida yetu, tukutane kwenye upande wa comment.